Amen.
Amen.
All right. Thank you.
God bless all leaders, pastors, and members of Tanzania. Pastor Bruno, you pray.
Amen. Amen. Lord, we thank you for this time, for this opportunity, and we ask you that you guide us in this moment, that we can really understand your words. In Jesus' name, amen.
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 Amen. I thank God for this opportunity to preach this message.
Ni furaha kwamba nimepata fursa hii ili kuweza kuleta ujumbe huu.
Today, we will talk about something that happens to many Christians.
Leo tutazungumzia mambo mara nyingi yanayotokea kwa Wakristo.
When a person has a positive or negative experience, it remains memory.
Kuna mambo ambayo yanayoweza kutokea kwa Mkristo, aidha chanya au hasi, ambayo yanabaki katika kumbukumbu.
It is normal for human beings to have good or bad memories.
Ni jambo ambalo ni la kawaida kwa mwanadamu kuweza kuwa na kumbukumbu aidha nzuri aidha mbaya, mawazo, makumbukumbu ya mambo mazuri au mambo mabaya.
The word of God does not wash our minds, but it has the power to renew.
Kwa tunaona kwamba kazi aliyonayo Mungu katika hali ya mawazo au kumbukumbu ni kutushughulikia, kututakasa kwa hayo mambo ambayo si mambo mema.
We need to learn that the words of God teaches us to look forward.
Tunahitaji kuweza kujifunza kile ambacho Mungu anachotaka kwetu na tuweze kutazama mbele.
In the book of Isaiah, chapter 43, verses 15 to 19.
43, 43 kwa mstari wake wa 16 na wa 15, 19.
Okay?
Yes.
God told the people of Israel that they should not cling to the past.
Tunaona ndio mstari Mungu anasema kwa ajili ya Waisraeli, sura ya 43 mstari wake wa 15. 16 anasema kwamba Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. 16 ndio hii nimesoma.
Okay? Do not remember the past, nor consider the old.
Yes. Biblia inasema kwamba hapa usiyakumbuke mambo ya zamani. Anasema katika mstari ule wa 18, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Mstari wa 18.
God was about to do great works in their lives.
but they were stuck in the past.
Tunaona hapa Mungu akiwa anawaambia kwamba wasikumbuke mambo ya zamani au mambo ya sasa. Kwa sababu gani? Mungu ayakale, Mungu alikuwa anataka waweze kuwa na mambo mazuri zaidi.
This is how many Christians live. They do not live in the present, look to the future.
Tunaona hivi ndivyo Wakristo wengi wanavyoishi, wakiwa watu ambao hawaangalii mtazamo wao kwa mambo yajayo.
But they live stuck in the past and find no strength to move forward.
Kwa hiyo tunaona wanakuwa ni watu ambao wanakosa huo mtazamo kwa mambo yajayo, matokeo yake wanashindwa.
What happened in the past is good as a testimony and experience.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanayoweza kutokea na yanakuwa kwa mwanadamu kama ni mambo ya uzoefu, yanampa mtu uzoefu.
What happened blessed in the past should remain as a teaching.
Na yale yanayoweza kutokea katika maisha ya mtu yanakuwa kama ni somo kwa yule mtu.
Many people in the past have experienced situations of suffering and have not forgotten.
Kuna watu wengi ambao mambo yamekuwa yakiwatokea na wanaishi katika hali ya ujinga na katika hali pia ya kusahau.
Those situations have passed many times, happened years ago.
Mambo hayo, hali hizo zimekuwa zikitokea mara nyingi kwa miongo mingi iliyopita,
Those situations are still alive even then, and these icons and does not bless.
na mambo haya yanapoweza kutokea yanaweza kuwa sababu ya mtu asiweze kubarikiwa.
It's very important that we learn to live in the present, looking to the future.
Ni jambo muhimu sana tukaweza kuishi kwa wakati tulio nao au wa sasa, lakini tukiwa na mtazamo wa mambo yajayo.
God told the people of Israel not to remember the past.
Tunaona kwamba Mungu amekuwa anazungumza na Waisraeli kwamba wasikumbuke mambo ya zamani.
Not remembering does not mean that is erased from our mind.
Yeah. Kwa hiyo swala la kumbukumbu hizo haziwezi kutufanya tuweze kupata kibali kwa Mungu.
It means not letting the past stay alive in the eyes.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linalotubidi sisi tuweze kujitahidi kuonekana vyema machoni pa Mungu.
We must live in the present. Look at that God has promised us.
Kwa hiyo ni lazima tuweze kuishi kwa wakati tulionao, tukitazamia mambo yajayo katika yale ambayo Mungu ametuahidi.
Entenderam? Do you understand?
Je, mnaelewa hiki ninachokisema? Ndio. Yes.
Oh,
Muito, muito grato por
thank you.
Anasema kwamba nimebarikiwa na huu.
isso que você Amen.
Yes, amen.
Thank you very much, Dr. Daniel, líder, pastor. God bless Tanzania.
Amen.
Amen. Amen.
Yeah.